Wananchi kwa pamoja na wafanyabiashara wa rejareja wa bidhaa ya sukari manispaa ya Morogoro wameiomba serikali kuingilia kati kutatua changamoto ya uhaba wa sukari kufuatia kilo moja kuuzwa shilingi 5,000 hadi shilingi 7,000 huku maeneo mengine ya manispaa hiyo yakiwa hayana sukari kabisa. Kutoka mkoani Morogoro, Sifuni Mshana anaripoti.
ITV imezungumza na baadhi ya wananchi ambao ni watumiaji wa sukari, ambapo wamesema kuwa kutokana na uhaba wa sukari wameiomba serikali kuchukua hatua haraka ili kuwasaidia wananchi kuondokana na adha hiyo.
Kwenye maduka ni kibaya zaidi ni kwamba bora ingekuwa inapatikana kwa bei kubwa watu wanunue, lakini kwenye maduka ni kwamba haipo kwa hali ilivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni shida kwa sasa, wiki hii ndio imekuwa shida zaidi, na ukizingatia ndugu zetu Waislamu wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Changamoto ya sukari ni kubwa na inafahamika kwa kiasi kikubwa sana, na familia zetu zinapata sana shida kuhusu sukari, na zinapatikana, lakini imekuwa ni kwa udogo, kwa hiyo tunalazimika tuipate kwa gharama kubwa. Mfano sukari ya kilo moja sasa hivi unaweza ukafikia gharama hadi shilingi 5,500.
Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wafanyabiashara wa rejareja wa sukari wameeleza sababu ya kushindwa kuuza sukari kwa bei elekezi kutoka serikalini, huku mamalishe wakipata changamoto ya kusimamisha baadhi ya biashara zao.
Wadogo wadogo unapoenda kununua katika maduka ya wholesale unakuta bei kubwa tofauti na jinsi serikali yao inavyotuelekeza. Kwa tunaogopa kuchukua kutokana kwamba tutakapochukua hivyo tunakuja kama hatukutaka kununua kutokana mpaka tumezuia mpaka 150,000 sasa na kilo 3,000. Tumeamua tustopishe tusinunue.
Kutokana na sukari, biashara nyingine nimesimamisha, kama kupika chai, nashindwa kupika chai. Unakuta unapika vitafuno, vitafuno vinabaki, watu wanataka chai, huwezi kuwapa vitafuno bila chai. Chukua sukari kilo 3,800. Asubuhi yake nimeenda kuchukua, nikaambiwa sukari 5,000. Baada ya hapo nikashindwa kuchukua, nikazunguka, nikakosa, nikarudi tena pale pale kwenye mida ya saa 9. Nilivyoenda pale nikakuta sukari imepanda shilingi 7,000 kilo moja.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Bi Regina Chonjo, akiwa katika kikao na baadhi ya wafanyabiashara wa sukari manispaa ya Morogoro, amewataka wafanyabiashara hao kutojipangia bei zao, bali wafuate bei elekezi ya serikali.
Wewe ukaandike kwamba mfuko sasa hivi unauzwa 200,000 sijui 35, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini wewe ukiuza kwa kilo moja moja, kwani jamani, kuna kujiongeza? Kwani ku open that bag, kufungua ule mfuko na kupima unakupa shida sana. Na ukiuza ile kweli kilo 2700 utapata faida, lakini wewe unataka ukauze kama yule supalila mfuko.
Kutoka Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.